Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imesema wabunge 19 waliovuliwa ubunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA waendelee kufanya shughuli zao za kibunge hadi mahakama itakaposikiliza maombi yao ya zuio la muda kuhusu ubunge wao. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji John Mgeta baada ya kusikiliza kesi hiyo kwa ajili ya kutoa uamuzi kama wabunge waendelee kuwa bungeni ama la, ambapo Juni 13, 2022 ndiyo atasikiliza zuio hilo. Nje ya mahakama, wakili wa CHADEMA John Mallya amezungumza na waandishi wa habari.
Waliokuwa wanachama wa CHADEMA 19, Halima Mdee na wenzake 18 wamefungua kesi hapa Mahakama Kuu dhidi ya bodi ya wadhamini wa CHADEMA, mwanasheria mkuu na tume ya uchaguzi, wakitaka kubaki kwenye nafasi zao za ubunge. Sasa kesi imesikilizwa leo na hoja ya leo ilikuwa isikilizwe upande mmoja, kwa maana wao na mawakili wao wasikilizwe peke yao, lakini bahati nzuri tulikuwa tumepata nyaraka mapema, tukakimbilia mahakamani tukawepo. Wakawa wameomba kwa upande mmoja wasikilizwe juu ya kubaki na nafasi yao ya ubunge wakati kesi nyingine zinaendelea. Tulipinga hoja hizo na hoja zao hawakuwa wamezizungumza kwa undani, lakini tulisema kwamba kuna mapungufu kadhaa kwenye viapo vyao, kwenye hiyo namna ya amri wanayoomba mahakamani, kwa sababu waliomba amri ya kubaki na nafasi zao za ubunge, lakini hawakusema kwamba wanaomba dhidi ya CHADEMA, dhidi ya spika wa bunge, dhidi ya tume ya uchaguzi. Kuna masuala ambayo tulidodosa ambayo hayakuwa yameficha kwenye kesi yao. Mheshimiwa Jaji ameahirisha kesi mpaka tarehe 13, lakini kwa amesema kati ya wakati huu na tarehe 13 kesi itakaposikilizwa wataendelea kubaki bungeni, kwa sababu ameamini pengine tutakuwa na hoja nyingi zaidi tukiandika maandishi yetu kwa maana ya viapo kinzani. Kwa hiyo tumepewa fursa ya siku 14 pande zote mbili kuleta manyaraka na hoja ya kwa nini tunapinga au kwa nini tunakataa yale ambayo wameyaleta. Basi baada ya hapo tarehe 13 tutakuja mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kesi.